إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلام الله ورحمة الله وبركاته الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلينا معهم وعلى جميع أمته من المؤمنين والمسلمين إلى يوم يبعثون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, ilikuwa darasa yetu leo ni kuhusu mambo ya janna na mengine mengine, lakini kwa sababu tumebeba msiba mzito kwa kifo cha almarhumu Sheikh Muhammad Saleh, naona tuseme yanayohusika na mambo haya. Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa faida na atatupa mwelekeo inshallah. Asema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahih iliyo muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na Bukhari na vile vile Imam Muslim. Qal, asema huyu ripota aliyempokea Nabii Muhammad Bara ibn Azib radhiyallahu anhuma, amarana Rasulullah, ni amri ametuamrisha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam tukiwa katika Uislamu, atiu Allah wa atiu rasula radhina billahi rabban wa bilislami dina wa bi Muhammadin rasulan wa nabia. Kwa hivi kuna mambo twaona sisi labuda ni favor tu, ni ukitaka mara nyingine hivi, lakini ukiyasikia kutoka katika amri zilizoko katika diwani ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amarana Rasulullah bi'iyadati almarid, tumepewa amri kuangalia wagonjwa. Katika Uislamu ni amri kuangalia wagonjwa, tunaangalia wagonjwa, lakini wengi wetu au nusu yetu haangalii mgonjwa ila jamaa yake, haangalii mgonjwa ila rafiki yake, haangalii mgonjwa ila. Lakini amri iliyowekwa kuangalia wagonjwa imeambiwa kwamba amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biiyadati almarid, tumeamrishwa, ni amri ametoa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtu akaye aangalie wagonjwa. Chukua siku moja, jiwekee record. Watu wajiwekee record za kupiga ngumi, za kukimbia mbio, za kupata hivi. Jiwekee record hizi, angalia, pata shughuli pamoja na shughuli zako, siku moja jitolee, angalia hospitali iliyoko karibu, ndio waangalie wale unawajua, waangalie jamaa zako, waangalie. Lakini kuna siku ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nenda katika wodi ambayo hakuna mtu unamjua, ni mgonjwa wa Kiislamu, umepata habari na alama zetu twajuana, simahum fi wujuhihim min athari sujud, twajuana na wenyewe tumejipa uniform. Ukimwona na kofia, ingawa wengine wavaa, lakini ukiona na kofia kanzu, huyu ingia kuangalia mgonjwa. Hata mtaa unaokaa, nyumba unayokaa, kuweza kuwa kuna jirani yako juu mgonjwa, chini mgonjwa, kuliani mgonjwa, kushotoni.
Usisikie tu fulani hapa, mbona simuoni? Hiyo achana. Mimi sijui mtu hata jina yake sijui. Makosa ni uzembe kuishi namna hiyo. Tafuta jina lake, tena wewe tafuta jina lake, bisha mlango hata kama ni kafir. Nabii Muhammad amebisha ndani ya nyumba kwenda kuangalia Yahudi mgonjwa, Yahudi, wacha kafiri wa kawaida. Kheri iliyotokea alhamdulillah, lakini amekwenda kwa Yahudi, hajakuwa Muislamu. Mebisha, vipi fulani, mesikia huyu kijana mgonjwa hivi. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akafanya shughuli zake alizofanya. Sawa. Kwa hivi jifundishe kuangalia wagonjwa, jipe moyo. Shetani atakusumbua. Nairobi bwana, mahospitali kwanza yako mbali, wajua Nairobi bwana hivi. Shetani atakupaparua sawa sawa. Mshinde shetani. Wewe una nafsi ya Kiislamu, iman, vunja ile mipango ya shetani, ingia angalia wagonjwa. Watibai aljanaza, na kufuata jeneza, kama vile tumefanya. Sheikh amekuwa mgonjwa tangu akiwa Mombasa, tunatoka magrupu magrupu, tulikuwa tunakwenda tunarudi, wanakwenda wanarudi hivi, amefariki. Watibai aljanaza si favor unamfanyia mtu, ni amri umepewa kufuata jeneza ya mtu. Wakati mmoja umeona kwamba kuna jeneza ya mtu Muislamu amechukuliwa, na wewe una kazi zako kweli, lakini na hii ni katika kazi umepewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe una ringtone zasema radhitu billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadi nabia. Usione mambo yatakuwa vile unafikiria. Wataulizwa mitume, uliwapelekea habari zangu hawa? Mwenyezi Mungu atawauliza mitume, niliwapa dini kuwapelekea hawa na tabia na desturi na akhlaq, mumepeleka? Watasema naam, tumepeleka. Na nyinyi mlioletewa mtaulizwa. Sasa kwenda umeangalia mgonjwa wewe ambaye si jamaa yako, ambaye ni mgonjwa tu wa Kiislamu, wajua ilikuwa hanihusu, wajua alikuwa anakaa juu sana, wajua. Maneno hayo utamjibu Mwenyezi Mungu. Katika hadithi nyingine asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, haki mambo ya lazima umfanyie Muislamu mwenzako. Kuswali tu, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq wal maghrib, kuelekea tu kusali qibla na hivi haitoshi. Alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-imanu bid'un wa sab'una shu'ban, imani ni mambo 70 atakayojue, kama unavyojua namba za simu za biashara, namba za simu za marafiki, namba za jirani, namba ya daktari, namba ya daktari mkubwa, daktari mdogo. Jua mambo 70 plus ndio Uislamu kamili. La kwanza juu kabisa, shahadatu an la ilaha illa Allah. La mwisho hapo katikati kuna mambo 70 plus. La mwisho kabisa, kuondoa taka barabarani, kazi ya Muislamu. Umeona kitu cha hatari njiani, umeona maganda ya mandizi yametupwa pale, eka rekodi, inama chini, chukua, ondoa pahali ya hatari. Akija akianguka mwanamke mwenye mimba hapa, akivunjika kichwa, utakuwa masul kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na masuli ya akhira tofauti na hapa. Ukienda hapo umeshtakiwa, utaambiwa aidha toa fine au hivi. Fine ya akhira ni moja katika mambo mawili. Kumlipa mtu akhira, utamlipa kwa kutoa thawabu zako ulizokwendea hija, ulizofanyia Ramadhan, ulizofanyia zaka na mengine mengine. Agawanyiwe yule ambaye ulichukua haki yake duniani, alikuwa mgonjwa hukwenda kumwangalia. Hadithi ya Imam Muslim, Mwenyezi Mungu atakuuliza, Mungu atakuuliza, mimi nilikuwa mgonjwa, mbona hukuja kuniangalia?
Binadamu ataruka, ya Rabbi, wewe ndiye mkubwa, ndiye hivi, unakuwa vipi mgonjwa? Mwenyezi Mungu atakwambia fulani bin fulani alikuwa mgonjwa na ulipata habari, ulikwenda kumuona? Unajua busy, unajua hivi maneno yale. Sasa ni haki yake yule mtu, utapokonywa katika ibada zako apewe yeye. Hija mzima ile ulokwenda papa apewe huyo. Haya, ikiwa huna hija, huna saumu, huna mambo tu matata matata hivi, hata rakaa mbili huwezi kupeleka kwa Mwenyezi Mungu, itachukuliwa madhambi yake upewe wewe. Kuna watu wataingia motoni kwa sababu ya haki za watu, mgonjwa hukumwangalia na mambo mengi. Mtume anasema mambo matano hapa: itibaa iyadati almarid, haqu almuslim ala almuslim khamsun, kuna haki tano Muislamu awajibika kumfanyia Muislamu mwenzake, si jamaa tu yako, Muislamu wa kawaida. Raddu salam, akipiga salamu wawajibika. Kupiga ni sunna, kuitikia ni wajibu. Lakini kuna watu hawajibu salamu ya mtu ambaye hamjui. Salamu alaikum warahmatullah. Sheikh, salamu alaikum warahmatullah. Waliza huyu nani? Jamaa yetu huyu. Muislamu, usiende msikitini utapata Waislamu wengi, asalimia huko. Mimi sina time. Huwezi jibu. Si mtu mmoja. Watu wamejawa na ile kibri cha namna cha hali ya juu sana. Hawezi jibu salamu, na akijibu pia usikia mtu ametoka hapa mpaka pale, amepata mtu salamu alaikum, wa alaikum salam wa rahmatullah, vipi hali? Akatoka mtu wa pili akaona alhamdulillah, huyu ajibu salamu vizuri, salamu alaikum, wa alaikum salam. Iko hakuna? Nimepigwa na jua kali au vipi? Kwa hivi ndugu zangu, wattibai aljanaza, fuata jeneza la yule wamjua na yule humjui, bora ni Muislamu. Watashmit alatis, mtu akifanya ile akisema alhamdulillah, wewe unawajibika kumwambia yarhamukallah. Kuna mtu yarhamukallah hawezi kumwambia mfanyikazi wake, anasema yarhamukallah ikiwa le chamua ni wife au ni tutajuana, eh? Lakini mfanyikazi wako ambaye anafagia fagia pale, ati apige chwa, umwambie yarhamukallah, kwanza hii extra kwanza utaleta maradhi hapa, kwenda chemua nje huko, fanya hii maneno huko nini, watu unachukua handkerchief kuziba chemua ya mwenza. Lakini ikiwa ni ya wife, ya sister, ya hivi, yarhamukallah. Uislamu wa namna hii, yu'minuna bi ba'dhi alkitabi wa yakfuruna bi ba'd. Unaamini tu kwa kina fulani, huamini kwa mtu mwingine, ni Muislamu wa hatari. Mwenyezi Mungu asema hakubali Uislamu wa namna hiyo. Ay, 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 ay. Wa ibrari almuqsim, kumsaidia aliyeapa jambo atimize kiapo chake. Billahi Sheikh, nimekualika leo, wallahi utakula kwangu chakula. Nashiba. Lakini huyu ameapa huyu. Ukajitolea, nitakula kwa sababu hiki kiapo umeapa kipite salama. Tuelewana? Lakini hapana, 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 la, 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 la. Shazunguko umekwenda, umemsumbua mwenzako. Wa nasri almadhlum, kumsaidia yule ambaye ametudhulumu. Wa ijabatu dai, umeitwa, umesikia sauti, ni wajibu kuitikia, si favor. Plan zunguka. Lakini kuna mtu amesikia ameitwa, lakini hii ni sauti ya yule jamaa, yani husu nini mimi? Ukanyamaza, unachukua madhambi, utakwenda kuchukua hija yako apewe yeye kwa sababu ya jambo dogo tu. Wa ifsha'i salam, kueneza salamu. Haya ni mambo kwa sababu ya munasaba wa msiba ambao tuko nayo, tumepata kwamba iyadatul maridh wa ittiba'i aljanaza ni katika makubwa katika Uislamu. Baadhi ya masahaba walikuwa wakizungumza, kuna mambo sisi wakati wa Nabii Muhammad yuko hai yalikuwa ni mambo makubwa sana kuacha, lakini kumeondoka, imekuja wakati mambo yapita, tunapigiwa salamu, hutaki hata kutaka kujua. Wewe fikra yako ni kwamba ukipigiwa salamu ni mtu ataka kukuomba. Pokea salamu, usimpe kile anataka. Kwisha. Wachukua madhambi yote wakati mmoja uko ndani ya msikiti, haifai. Tuendelee katika mambo ya kufa mtu na kadhalika, nini mabora yanapatikana tuweze kupata mauidha. Ibn Abbas radhiallahu anhu qal, asema Abdullah bin Abbas, huyu jamaa yake Mtume Muhammad na mwanafunzi wake, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema hivi, ma min rajulin muslimin, hakuna muislamu yoyote yamutu ambaye anapata kufa, fayaqumu ala janazatihi 40 rajulan, wakainuka kumswalia watu wanaoweza kufika 40. Sharti ni hii, la yushrikuna billahi shay'a, watu ambao ni Waislamu kamili, si watu wa shiriki shiriki hivi, huku ana kibao, huku ana hirizi, huku ana cheni, huku ana hivi, watu wa namna hii no. Lakini wakiwa ni Waislamu wenye kumwamini Mwenyezi Mungu, illa shafa'ahumullahu fih, yale wanaomuombea yale mauti yule mayit, Mwenyezi Mungu anawakubalia. Ya Rabbi usimtie peponi huyu, ya Rabbi mtie katika Firdausi huyu, ya Rabbi muweke pahali pazuri, ya Rabbi khafifisha hisabu yake. Inakubaliwa, Mwenyezi Mungu anakubali hivyo. Hadithi hii ameipokea Imam Muslim. Hadithi ya pili, ma min mayitin yusalli alayhi ummat min almuslimin, ikiwa una imani kweli, almu'minu akhul mu'min, wacha mimi nikaswalie jeneza ya fulani tukamilishe hii namba, angie peponi. Kumchukua si kumweka peponi hatuna, lakini tukikutana watu 40 kumswalia mtu anapata ile dua tunaomba Mwenyezi Mungu anakubali. Wacha nikamswalie fulani na mimi pengine itakuja rehema hii kunifikia vile vile. Kama tadinu tudan. Kuna baadhi ya vitu inataka kufikiri tu mara moja. Ukabila umekusumbua, umiji umekusumbua, ubora umejiona kwamba wewe hufai kuswalia yoyote, lazima kufe mheshimiwa. Taratibu, jaribu kusikiza habari. Una time, umepata nafasi, umesikia habari ya kifo, humjui, bora ameitwa tu ni Muislamu, kimbia. Pengine namba ya kama ulivyokimbia kupiga kura, mi kura moja lakini inaweza kuongezea hesabu ya mtu. Kimbia, kaongezee Muislamu nafasi ya watu 40 aweze kuingia peponi. An Aisha radhiyallahu anha, mwana Aisha apokea habari, qalat, asema bibi Aisha, huyu ni ummul mu'minin. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Nabii Muhammad asema, ma min mayitin, hakuna mtu amekufa, yusalli alayhi ummatun min almuslimin, akapata grupu kubwa ya Waislam wakamswalia, yablughuna mi'atan, wakawa ni kama watu 100, kulluhum yashfa'una lahu, kila mmoja Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fi janna, Allahumma ighfir anhu wa'fu anhu wa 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 wa. Wakisema habari hii kwa maiti watu 100, subhanallah, kulluhum yashfa'una lahu, ambao wanamuombea Mungu huyu maiti, illa shufi'u fihi, Mwenyezi Mungu humtia peponi yule kwa sababu ya dua ya wenzake. Hatuendi kuswali tu kwa sababu umeswali, kuna faida chungu nzima ambazo ziko kwa tunapopata nafasi ya kusalia wenzetu. Kwa hivi ni mengi, Kwa sababu ya msiba wetu tulionayo, tumeata habari leo za peponi, angalau tuweze kukumbuka hii. Alhamdulillah, jazakumullahu khairan, namna tulivyomswalia imamu wetu, mpenzi wetu, mzee wetu Sheikh Muhammad Saleh Nairobi, wengi wanatuambia hawajaona. Alhamdulillah, ikiwa kwatakiwa watumia tulikuwa mia ngapi? Kwa hivi Sheikh, inshallah kwa dua hizo na swala hizo amjalie katika watu wa Jannatul Firdaus inshallah, na sisi tukifa tupate. Wewe ukitaka upate watu kama wake, wewe swalia watu. Ukiswalia watu utaswaliwa, ukidharau watu hata watu watakushikia time. Ah, wewe utazuka saa ngapi? Saa 7. Kuna mtu kuzuka saa 7 bwana Nairobi, umefahamu bwana? Kwa hivyo ndugu zangu, ukitaka kuwa usaliwe na wewe jaribu kusalia watu wajuao na usiowajua.